Mama, jina lako?
What is your name?
Ninaitwa Rodia kutoka Utah.
My name is Rodia from Utah. State ya Utah.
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 Yes.
State ya Utah.
State ya Utah hapa Marekani.
Yes, yes.
Ulikuwa na shida gani mami?
What was your problem?
Baba, mimi nilikuwa na shida ya mgongo miaka 30.
I had a problem with my back for 13 years.
Miaka 13.
Miaka 30.
30 years.
20 years.
Miaka 30.
30.
30 years, yeah.
Miaka 30 zilizopita.
Mgongo ulikuwa unafanyaje?
What was the problem with your back?
Mgongo ilikuwa inauma.
Weka hii kitu vizuri.
He said, my back had a lot of pain.
Nilikuwa mgonjwa mgongo inauma. Wakati nilikuwa kwa kambi Uganda, wadokta walitunza miaka 4 wakashindwa.
When I was in the camp in Uganda, and the doctors took care of me for 4 years, they could not.
Nikakuja hapa Marekani, wakapima mgongo wazungu, mimi nikasema juu ninaenda Marekani.
So I came to America, and they checked my back. I knew I was coming to America, I would be healed.
Namna yote mgongo.
So they checked everything.
Bado mgongo ulikataa.
Still I was not healed.
Fika nyuma nikaenda nasikia vitu vinatembea kwenye mgongo
And I could feel things moving in my back. They were moving left and right.
na huku vingine vinaingia.
They're going left and right.
Wakati ninapima enda kwa kazi ninashindwa kutumika.
I could not go to work.
Sasa miaka 30 tumekuja hapa tumefanya maombi. Kwa hiyo unathibitisha Mungu amekuponya.
So tell us after prayer, are you sure that God has healed you?
Baba Mungu Mungu ametenda muujiza.
He said, yes, and God has performed a miracle.
Nilikuwa nakufuata kwenye mtandao Tanzania.
I used to follow you from Tanzania.
Wakati unasema kila mtu akamata mahali anaumwa.
When you say put your hand where you feel the pain, and when you pray, I will put my hand there.
Unaomba. Na mimi niko nyumbani, ninakamata kwenye mgongo, unaomba, ninakatara baba.
Kwa hiyo sasa hivi hamna maumivu.
Hivi leo humu unasema hapo uko na mgongo na mguu na nini,
But today, when you were talking here, my leg, my back,
inakuwa mwisho. Nilikuwa nasikia kitu vinatembea.
sasa, I'm now healed completely. I could feel things moving, but I am healed now.
Yesu makofi.
Give Jesus glory.
Oh, mama, Mungu akubariki sana.
Mungu ametenda muujiza.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Naamini kwamba Mungu ametenda kazi.
Amen.
I believe that the Lord has done something.
Mtumishi wa Mungu mwenye amekuleta.
Oh.
Wakati ulikuwa Tanzania ulikuwa unasema mniombee ninaenda Ulaya.
Sawa.
Nilipiga magoti, Mungu fungua safari ya mtumishi afike Ulaya.
Ndio maana ukapokea na muujiza.
Sawa, niko mbali.
Nenda na muujiza wako. Ndio Yesu makofi. Nenda mama. Mungu akubariki sana.